Bwana mzee wa mashuka, mambo vipi?
Shwari shwari.
Kwema?
Kwema.
Mbona mapema sana leo Chamazi?
Kama kawaida sisi tumekuja kuangalia warm up ya pili. Warm up ya pili tumekuja kuiangalia.
Naona hapo na simu unaangalia nini hapo?
Hapa nilikuwa naangalia kuna watu wanajiita Bafana Bafana. Nilikuwa naangalia Mamelodi. Mamelodi Sundowns nilikuwa naangalia hapa.
Naona wamefunga macho hapo.
Sasa naona wamefunga vitambaa, yani kuonekanika kwamba hawa wanakuja kukutana na timu ambao kwamba wao hawataiona.
Machoni. Wanaenda kukutana na hawataiona.
Yani hii hapa, yani kwamba Yanga watakuwa hawaioni. Ina maana kwamba sisi tukawa tunajifunga magoli tunavyotaka sisi. Hawa wangesema kwamba wako serious na mechi ya kukutana na Yanga Afrika. So wamefunga vitambaa. Yani sasa mmoja angekaa huku, mwingine akakaa kule, mwingine akakaa huku, alafu ndio wanapeana pasi. Yani hapo ndio ungesema kwamba wako serious na kukutana na Yanga Afrika. Lakini kwa staili hapa hawako serious na kukutana na Yanga.
Hebu tuone kwanza, pengine mtu anaweza asione hii. Unaona
Nataka ni hii hapa.
tunaona hapo anakimbia wamefunga macho hapo.
Yani hapa mimi naona watu hawako serious.
Hawa Mamelodi hao unasema kwamba hawako serious.
Hawa Mamelodi hawako serious na mashindano ya CAF. Ila isipokuwa kwa wanataka kujua kwamba wanakutaka kuweka story ya kukutana na Yanga kwa msimu huu 2023 2024. Wanataka kuweka story ya kukutana na Yanga Afrika.
Sasa watu walikuwa wanaiogopa sana Mamelodi Sundowns, hata watani zako walipopangiwa na Al Ahly walifurahia kwa sababu walimkwepa Mamelodi. Nyie mlipopangiwa mlinyong'onyea, ni kama mlinyong'onyea.
Ujue sisi hatukunyong'onyea, sisi tulifurahi sana katika watu waliofurahi. Sasa nataka nikuonyeshe na kuonyesha kitu kingine.
Nyie mlifurahi? Una video nyingine?
Yani katika na kuna video nyingi sana. Yani katika watu waliofurahi kukutana na Mamelodi ni da Young Africans Sports Club.
Mmefurahi.
Yani walifurahi ukiangalia angalia baada ya kupangiwa na Mamelodi.
Mlifurahi sana inaonekana.
Yani wana Yanga angalia hapo.
Wachezaji hao.
Yani baada ya kukutana na Mamelodi, yani wachezaji wamefurahi kuliko soka kawaida. Kwa hiyo ina maana inaonekanika kwamba tunacho tena kukifanya kwamba sisi tunaenda yani wale wanataka kuweka story ya kukutana na Yanga msimu huu. Lakini sio kusema kwamba wanakuja kuitoa Yanga. Sisi Yanga ukubwa nani?
Wanautaka ukubwa. Wao wanautaka ukubwa
Yanga ndo wakubwa kuliko wao.
kuliko Mamelodi.
Yani Yanga ni wakubwa kuliko wao.
Bwana.
Mimi nakwambia.
Sasa mzee wa mashuka, tuzungumze leo hii mnaenda kwenye mechi dhidi ya Geita. Sioni hata vikarai vya kubebea dhahabu, ama leo mechi itakuwaje?
Si ndo bado yani sisi tumekuja kufanya warm up. Alafu sasa
Warm up tena hapa.
warm up ya pili.
Warm up ya pili.
Yaani tunafanya warm up ya kwanza ilikuwa na EF kala 5. Hiyo warm up ya pili naye anakuja kula 5. Warm up ya mwisho ya kufanya warm up kuja kukutana na Wydad na Mamelodi itakuwa na Azam.
Na wacha kwamba haya yote ni mazoezi haya.
Yaani ni mazoezi tu ya kujiandaa na Mamelodi. Yaani ni haki ya Mungu tena. Mimi yani nakwambia hivi, haki ya mamangu mwanamke Zabeti wa Marekani, Mungu naungwana shetani na wauni. Hii ni warm up ya pili, warm up ya mwisho itakuwa Jumapili na Azam.
Warm up hizo.
Yaani hizi ni warm up ni mazoezi tu kwa ajili ya kuta. Sasa mazoezi ya mwisho ndio yanatupa changamoto ya kusema kwamba yule nani Wydad, Mamelodi anakuja kufa ngapi?
Mamelodi anakuja kufa. Kocha wao anasema kwamba atautumia huu muda wa mapumziko kwa ajili ya mechi za kimataifa ambazo timu za taifa zimeitwa, atautumia kwa ajili ya kuisoma Yanga.
Sasa kwani Yanga itakuwa iko kwenye nini? Sasa kama ana video zetu, si kwa sababu video zetu ni za 5-5. Hawezi kuchukua video ya goli 2 ya goli, atachukua video ya goli 5-5 kwamba zile goli 5 zinaingiaje. Sasa na sisi tunakuja kuichukua ile ya AFCON, ile ya timu ya taifa. So ile ndio timu ya taifa. Tunachukua ile ya AFCON kwamba hawa walishindaje na walifika nafasi ya, walichukua nafasi ya tatu kwa misingi ipi. Kwa hiyo sisi ndio tunakuja kuadhibia pale pale. Hii ni Dar es Salaam, hii ni Young Africans Sports Club, hii ni Tanzania, hapa ni Lupaso, tunaenda kumwadhibu mtu.
Unaenda kuua mtu.
Yani tunaua, yani yule pale hatumpigi bali tunaua.
Unaua.
Yani
Wanasema unaweza ukashinda lakini kumtoa je, itawezekana?
hivi nataka nikupe mfano mmoja. Kwa sababu sasa hivi hatuangalii point. Ushaelewa? Ni sasa je, nimemfunga goli 5.
Tano.
Na si ndo nakupa mfano? Nimemfunga goli 5. Hivi kweli nikienda kula atanifunga goli 6?
Kama unamfunga tano, yeye ana uwezo wa kufunga sita.
Na kwa nani?
Yeye
Atanifunga 6 endapo labda Diala yupo golini.
hayupo golini.
Atanifunga 6 endapo kwamba Yao Kouassi hayupo namba 2. Atanifunga goli 6 endapo kwamba Lomalisa hayupo namba 3. Atanifunga goli 6 endapo kwamba Baka yupo namba 4. Atanifunga goli 6 endapo Jobu atakuwa yupo namba 5.
Sawa sawa. Leo haya sawa.
Atanifunga goli 6 endapo Aucho yupo namba 6.
Leo unaingiaje dhidi ya Geita pale?
Leo mimi naingia hapa kwa sababu nimemuuliza Geita, unataka nikufunge ngapi?
Umeongea naye kumbe
Kwa sababu sisi tunataka, sisi sasa hivi tunaziuliza timu, wewe unataka ufungwe ngapi? Kwa yeye ndo aseme kwamba nataka nifungwe goli 3 au nataka nifungwe 5, kwa sababu kila mmoja anajichagulia dozi yake. Kwa sababu kuna mtu alichaguaga 5 nikamchapa 5.
kwamba mtu anachagua 5.
Ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 11.
Kihefu hiyo.
Tarehe 5 mwezi wa 11 msimu ulioisha. Yaani mwaka uliopita. Kuna mtu alichagua 5 na nikamchapa 5.
Kumbe alichagua mwenyewe.
Yaani sasa hivi Yanga anamuuliza unataka nikucha, kwa sababu pale unaona pale wanaposalimiana mikono pale. Kwa pale ndo unataka nikufunge ngapi? Unataka nikufunge ngapi? Unataka nikufunge ngapi? Sasa kwa bwana nifunge 5, nifunge 2, nifunge ngapi? Kwa utakazochagua ndo zinakuwa tunakuadhibu nazo.
Kwa hata Mwarabu alichagua 4.
Alichagua. Yaani na ili hii dozi inaendelea. Kwamba yule pale yani Mamelodi mimi nakwambia leo ni tarehe 14. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 3. Nakutana naye tarehe 29 mwezi huu. Mimi nasema yule anakufa.
Mimi nitakutafuta kabla ya kuelekea kwenye mchezo wa Mamelodi, lakini pia baada ya hizi mechi za ligi kuu. Sasa umesema ni warm up, wewe umesema
Hii omapu. Hii omapu ya goli 5, omapu nyingine tutakuja kuimalizia kwa Mkapa, Lupaso. Na pale ndo tunaweka mazingira sawa kwa ajili ya kuja kumuua.
Vita ya ufungaji sasa. Aziz Ki magoli 12, Faisal magoli 12.
Mimi nishasema vita ya ufungaji ipo kwa Yanga tu peke yake, hakuna mwingine atakaye kuja kuingilia masuala. Yani watang'ang'ania na wachezaji wa Yanga, kitoka Aziz Ki atajia Pacome au Max ndo afate. Lakini kwenye swala la kusema sijui kuna mtu sijui ana, yani yule pale alitangulia tu, yani kama baskeli ya miti tangulia fika Chalinze, alafu mimi nakuja na defender huku. Kwa hiyo sasa ndo saa ametangulia, lakini dai nishamkuta. Sasa kuanzia leo nakuwa 13 au 14.
Bwana, shukrani sana.
Asante, asante, nashukuru.